Uko wapi sasa?
Alikuwa hapa. Mganga, mganga. Wifi. We mganga. Wifi. Wifi. Wifi.
Vipi dada? Unakimbia huku unalia? Kuna shida gani?
Wifi yangu
Wifi yako? Wifi yako amefanyaje?
amenitoroka, sijui alipo, amenipotea tu. Nilimshika hapa mkononi, nilikuwa nampeleka kwa mganga.
Anaumwa nini wewe wifi yako?
Ana mimba, nilikuwa nampeleka akatibiwe, ana mimba.
Ana mimba? Anaitwa nani?
Anaitwa Wendi. Wendi.
Anaitwa Wendi. Naomba dada utulie, usilie. Nenda nyumbani, uende ukamkuta tayari amesharudi. Sawa eh? Alafu kitu kingine, nyumbani kwenu ni sehemu gani?
Huko ulipotoka.
Ukwe? Sawa. Naweza nikakusindikiza? Basi sawa, twende.
Mkuu. Yaani leo huwezi kuamini, nina furaha kubwa sana kwa sababu ule mpango tuliokuwa tukitafuta muda mrefu, yani umetiki kilaini.
Yaani umetiki? Ule mchongo wetu umetiki? Umewezaje kijana? Eh? Umewezaje? Maana ilikuwa ni kazi nzito. Sasa nitashangaa kama umetiki kiurahisi rahisi tu. Pengine labda umetumia njia gani?
Mkuu, bila shaka unafahamu mimi ni kijana wako mpambanaji, na nilikuahidi nitapambana mpaka chozi la damu ili niweze kukipata kile kitoto cha yule mama, na leo nimeweza kufanikisha, nimekileta mpaka kwangu, yani nimeweza kukizimisha, yani mpaka sasa tunapoongea nimemlaza kule kwangu, nimemzimisha tu.
Hapo kijana wangu utakuwa umenifurahisha sana. Na kama nilivyokuambia, mimi nakuamini sana Kibangule. Mzee wa kufyokola fyokola. Kama kweli umemfyokola, sasa mimi nikuahidi kitu kimoja. Huu ndo muda wako sasa wa kuonekana. Muda wako wa kujimwaya mwaya na muda wako wa kuvimba mtaani. Kwa sababu naamini kabisa unaenda kuwa na nguvu kubwa sana. Kama ulivyosemaga kipindi kile, unataka uwe unaunguruma kama dragon ile, ndo muda wako sasa. Kwa hiyo nikuhakikishie mambo yako vizuri. Tulichobakiza ni kitu kimoja. Tuangalie tu ni namna gani tunaweza kuimenya ile nanasi ili tuweze kuifyokola fyokola.
Kwa hiyo mkuu wangu, ni zamu yako sasa kuweza kuniandalia zawadi ya maana kabisa, kama ulivyokuwa wewe mkuu wangu wa maana kabisa.
Ni sawa unayosema na nimefurahi sana. Lakini kama unavyojua, kuamini kwa Tomaso ni mpaka kuona. Ningeomba tuambatane moja kwa moja ili niende nikashuhudie kile unachokisema kama ni cha ukweli.
Mganga Kalunde, kama nilivyokuambia, damu ya Akilimali haitoenda bure bure, sitokubali, sitonyamanza. Na kweli nimekutana na yule mzee Mabwanga, nikamwambia ulichokifanya cha kumuua Akilimali ni sana kucheza kwenye transfoma ya umeme. Hakuweza kuamini. Kama kawaida yake akaniletea madharau. Nikamwambia kabla ombe msamaha unaleta dharau. Nikamkumbusha siku moja nilikwambia Ukitaka kujua utamu wa ngoma, ingia kati ucheze, ndio utajua ngoma inachezwa kidubwedubwe au kibwidubwidu. Na kweli nimempa kibwidubwidu. Hivi tunavyoongea yupo kitandani. Kombora nililompa kama atainuka atakuwa ni mwanaume. Hata wakija waganga wakagangua wakagongola bado hawatoweza. Lakini Kalunde, kitu kibaya kilitokea baada ya mimi kumpa kombora. Nguvu zangu zote zimeyayuka yayu. Hapa sina kitu, niko mweupe kama karatasi. Sasa naomba unisaidie. Kama atagundua mimi ni mwepesi sina kitu, kesho unaweza kushangaa wanakupa taarifa za msiba, ameniua. Na kibaya zaidi Kalunde, kuna yule mama mjamzito tayari wamemchukua. Amemchukua katika mazingira ya kutatanisha. Mimi hapa sielewi nani kamchukua. Yaani kwa kweli jambo hili linanichanganya.
Mbona hili jambo limekuwa zito sana? Sijui atakuwa amemchukua nani.
Yaani hapo kwenye kumchukua nani ndo sijaelewa. Maana uwezo wa kuona tena sina. Nimejaribu kutengeneza dawa zangu ili nijue nani kambeba. Mitambo imegoma, ndio maana nikakutafuta. Naomba nisaidie yule mama asitolee kile kiumbe. Kama nilivyokuambia, kama atauliwa babu yake huko aliko atatulaumu. Nisaidie.
Sawa Mwanji, nimekuelewa. Ngoja niende nikafanye kazi yangu.
Sawa. Naomba unisaidie sana kwenye hili, nitashukuru. Alafu katika hiyo kazi utakayoifanya, ukiona kuna mtu anajipendekeza anajileta leta, we mlambe. Sasa hivi ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Uwa. Wale wangu nguvu zangu zirudi, watakipandika fresh.
Hayupo. Hayupo wifi yangu. Hayupo. Wifi yangu hayupo. Hayupo. Kakangu ataniua. Haki ya Mungu ataniua mimi akirudi. Akimkuta mke wake hayupo. Kanikataza mara kibao, lakini mimi na kiherehere changu nimekoma mimi jamani, nimekoma.
Pole sana dada yangu. Najua ni maumivu makali sana unayopitia kwa ajili ya kupotelewa na wifi yako katika mazingira ya kutatanisha. Hata mimi mwenyewe binafsi limeniuma sana, tena limenigusa sana. Kwa hiyo tutakuwa wote hapa mpaka pale atakapopatikana wifi yako, na ninaamini atakuwepo mikono salama. Naomba usilie.
Nimeisha mimi, ataniua.
Kaka, unaenda wapi? Na tunafanyaje kuhusu maiti hii ndani?
Mdogo wangu, kuhusiana na hiyo maiti, sihitaji utoe taarifa kwa mtu yeyote, sio majirani wala sio ndugu.
Sasa ikiendelea kukaa ndani inaoza. Kwa hata ndugu hawaruhusiwi, si tungewapigia simu.
Nimekuambia kinachoendelea humu ndani, sihitaji utoe taarifa kwa mtu yeyote. Nahitaji iwe siri ya kwako na ya kwangu tu. Nahitaji nifanye utafiti kwa kina ili nijue ni nani ambaye amehusika na kifo cha mdogo wangu. Nikisha kujua, hapo ndipo tutatoa taarifa kwenye umma na tutajua jinsi gani tunakwenda kuzika. Naomba ukae hapa uwe na utulivu, isije ikatokea mtu anakuja unamkaribisha ndani au unamuelezea kuhusiana na msiba uliokuwepo ndani. Ninakwenda hivi ninapokwenda, baada ya kurudi ndipo nitatoa tamko kuhusiana na huu msiba, ni namna gani tutazika na namna gani tutawakaribisha watu kuhusiana na huu msiba. Unanielewa vizuri eh? Naomba utulie tuli na uwe mtulivu.
Muda unazidi kwenda, wifi yako bado hatokei na hatujui yuko wapi. Mi naomba kuondoka, nitarudi wakati mwingine kuja kumwangalia kama atakuwa amerudi.
Naomba usiondoke kakaangu, naomba usiniache hapa mwenyewe. Naogopa, naogopa sana kama kakaangu akirudi akanikuta hapa hivi afu akamkosa mke wake, sijui atanifanya nini mimi. Naomba usiondoke tafadhali.
Kwani wewe hauishi hapa?
Hapana, mimi siishi hapa. Hapa ni kwa kakaangu, lakini naogopa kuondoka hapa nikaacha nyumba peke yake, maanake mke wake hayupo na yeye mwenyewe hayupo, na pia siwezi kuondoka hapa bila kujua kama wifi yangu yupo sehemu salama. Siwezi.
Ina maana huyu wifi yake mjamzito atakuwa ni yule ninayemtafuta au atakuwa mwingine? Lakini ngoja nisubirie, huenda akawa ni yeye na kazi yangu ikawa ni rahisi. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini usiendelee kulia. Mi nadhani huko aliko atakuwa mikono salama. Sawa dadangu, basi nakuomba unyamaze.
Oh, vipi? Karibu.
Asante. Naona umeweka kufuli.
Nimefunga kweli kwa sababu sikuwepo.
Kama unavyojua, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Mimi leo nimeamua nikufuate hapa hapa, na nimejipanga haswa, nataka nikakupe mapenzi ambayo hujaipewa na mtu yoyote. Mimi ndio nitakuwa mwanamke wa kwanza leo.
Ni kweli unachokimaanisha. Hata mimi mwenyewe nimefurahi sana. Mwanamke kunifuata nyumbani, ni kweli umelizika na mimi. Lakini sasa kwa leo naona kama siko sawa hivi, kwa sababu mpenzi wangu amepata msiba.
Msiba?
Amefariki dada yake. Na vipi? Mbona umekuja na kisu?
Wakati natoka nyumbani nesi nimekuja nacho, nikupo nakatakata nyanya.
Basi nikuombe tu kitu kimoja, unaweza ukarudi tu nyumbani ili tusubiri msiba upite, halafu baadaye tutasawazisha masuala yetu.
Basi sawa.
He, unanijia na kisu? Mimi sio sungura kuijua na kisu, naijua hiyo.
Nimepata dharura kidogo hapa. Nipo kijijini huku. Maeneo ya Kiinza hapa. Sawa. Mimi nitakaa kama siku 3 hivi au 4. Na hapa nilipo sina nguo za kubadilisha. Yaani kwa naomba mniletee nguo zangu haraka sana. Nitawaelekeza. Sawa, ukifika senta Kiinza hapa, utanipigia simu nikuelekeze njia ya kufika hapa nilipo kijijini hapa. Sawa.
Bwana Kibangule, vipi? Tumekutana huyu mwamba, na ukiangalia yule mwanamke mjamzito tunaye sasa tumeshamteka. Je, atatuacha salama kweli?
Hawa mbwa nimekutana nao. Mungu wangu, mbona balaa. Kama watagundua sina nguvu, wataniua, wataniua. Lakini ngoja nikaze, nisiwe kama mikazo zilo. Ngoja nikaze kiume. Kama watajua haya, wasipojua itakuwa ndo bahati yangu. Mungu saidieni wasijue, maana wakijua wataniua. Inaonekana na wao wananiogopa. Hapa inabidi nijiongeze, nisepe, niondoke zangu.
Nilikuwa najifanyisha. Mkuu, bila shaka unanifahamu mimi kijana wako. Nina uwezo mkubwa sana, na mpaka sasa dawa niliyoiandaa ina uwezo wa kuasiri vizazi vitatu. Yani imeweza kumwasiri yule mjamzito pamoja na huyu Mwanji. Mkuu, kilichobaki ni wewe kunipa heshima yangu. Kwa sasa nina nguvu kubwa, maana wale wote ambao walikuwa wanasumbua nimeweza kuwakalisha kimya. Na nikuahidi, na hata Jobo nitahakikisha najua ni wapi alipo, maana kwa sasa nina uwezo mkubwa sana.
Bwana Kibangule, nadhani sasa hivi umekuwa na uwezo mkubwa, maana nilitumainia jamaa atatuonyeshea, ataenda kutuogesha matope kama alivyotuogesha matope, lakini kimepita kama kitoto cha mbwa kimeficha mkia ndani, kiasi kwamba Uwezo ulionao ni mkubwa sana na naamini tutafanya mambo makubwa.
Samahani dada yangu, najua tumekutana muda ule hatujapata nafasi ya kufahamiana. Unaitwa nani?
Naitwa Salome.
Nimefurahi sana kufahamu jina lako. Naitwa Mr. Keshi. Mimi naishi mjini na kawaida yangu mimi huwa ni mtu mwenye huruma sana, hasa kwa watu mnaopata changamoto kubwa kama ya kwako. Sikupaswa kulala hapa, ile imenibidi. Lakini mbona kaka yako mpaka sasa hivi bado hajarudi? Atakuwa ameenda wapi?
Kiukweli kakaangu sijui alipoenda. Ana takriban siku 3 sasa. Hatujui alipo na hapa nyumbani hajarudi. Na mimi kuhusu alipoenda sijui. Ila na wifi pia akasema hajui. Sasa sijui ni kweli hajui au ni ananificha tu mimi.
Naomba maji ya kunawa.
Tungeendelea tu kula, mbona umeshiba mapema mno? Alafu usitoshe chakula bado kipo.
Nawezaje kulala na mtoto mzuri kwenye nyumba kama hii alafu nisimfanye chochote? Hii sio kweli. Mimi Mr. Keshi nishazoea kulala na watoto wakali, warembo. Huu utakuwa ni uzembe mkubwa. Hapa lazima nifanye kitu. Siwezi nikakubali.